Mgeni mwenzangu we, tamba na diko maji yajae, utambwe mavu. Mgeni mwenzangu we, tamba na diko maji yajae, utambwe mavuko. Wasanii.
Safi, safi sana.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ZBC, karibu katika kipindi hiki cha Chowea, kipindi ambacho huwa kinakujia siku kama leo na wakati kama huu, lakini pia tuna mada mbalimbali ambazo tunawalika washiriki hapa wanaweza wakachambua, ikiwa na wewe mtazamaji pia utakuwa ni miongoni mwa kufanya hayo kwa kutumia ujumbe mfupi ambao utaendana na mada husika. Lengo na madhumuni ni kwamba tufike pale tunapotaka, Zanzibar mpya na uchumi mpya. Awamu ya 8 ndio kama hivyo, ni neema tupu. Mimi mtangazaji wako Mwana Kheri Maulid, sambamba na mwenzangu hapa
Anaitwa Sadiki Ali ama maarufu zaidi ni naitwa Flash, na tumshukuru sana Mungu kuweza kutupa uhai na uzima leo hii kwa kuweza kukutana tena katika kipindi cha Chowea. Kubwa zaidi mtazamaji, endelea kutazama TV na hususan kufuatilia kipindi hichi. Vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Wakati huu tuko mubashara kupitia YouTube, Twitter, Facebook, huko kote, wakati kama Instagram tunapatikana moja kwa moja.
Instagram.
Vile vile mtazamaji, unapata fursa ya kuweza kushiriki nasi kwa njia ya wa ujumbe mfupi ya message ambayo namba utakuwa unaiona katika televisheni yako muda sio mrefu kutoka sasa. Message hiyo utashare kile ambacho sisi tunakizungumza leo katika mada yetu kubwa katika kipindi hichi cha Chowea. Lakini kadiri hayo huwa tunaangalia katika wiki hii iliyokwisha pita, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya nini?
Mwinyi.
Alikutana na watu nafikiri siku ya jana, watu wa chuo nafikiri cha Mwalimu Nyerere, watu wa Mwalimu Nyerere alikutana nao nafikiri jana Ikulu na kuweza kufanya mazungumzo hayo.
Ni kweli.
Lakini kadiri hayo kubwa zaidi tunaangalia pia katika mambo ambayo yanaendelea katika serikali hii ya awamu ya 8.
8.
Kubwa zaidi tuna meza kuu, na meza kuu huwa siku zote huwa tunaishibisha, eh? Wanaokaa meza kuu huwa lazima washibe. Kwa hiyo leo tutaanza na staili mpya kabisa.
Kabisa.
Tunaomba tuipigie makofi meza kuu kabla hatujaanza kuitambulisha. Nampa nafasi Madam Mwanaheri, hebu itambulishe meza kuu kwa uzuri.
Asante sana Sadiki kwa maelezo yako hayo mazuri mafupi. Mtazamaji, meza kuu tunaye ndugu Hamisi Abdallah ambaye yeye ni mkurugenzi Madrasa Childhood Program,
Asante, karibu kwa kuja. Asante sana.
na tunaye ndugu Suhuba Daudi Isa, yeye ni afisa huduma za wanafunzi katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Karibuni.
Haya.
Na kwa upande wangu wa kulia, kama mnavyoona kwamba jopo la wadau mbalimbali wameingia hapa katika studio zetu katika kushiriki katika kipindi hiki cha Chowea. Karibuni sana ZBC. Na
Leo sijaridhishwa, watu ni wengi kabisa, lakini ni chache sana. ZBC? ZBC? Asante.
umeridhika?
Kidogo.
Tosheka na hilo flash kwa sasa.
Naam, twende katika meza kuu.
Labda niseme kwanza mada. Mada ya leo ni changamoto zinazowakumba wanafunzi katika mitihani. Mimi leo sitosema mengi, mengi yatasemwa leo upande huu na upande huo. Tunaanza moja kwa moja kwa ndugu Suhuba Daudi Isa, afisa huduma za wanafunzi, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kama tunavyoona hali halisi ya mitihani, na sisi sote ni mashuhuda, sitaki kusema sana sana kama alivyosema, mengi nataka mseme nyewe wenyewe, na kama mada ilivyojieleza kwamba changamoto zinazowakabili wanafunzi katika mitihani. Kwa hiyo unatuambiaje?
Asante sana ndugu mtangazaji, na asante sana ndugu wananchi kwa kututizama na kutusikiliza. Kwa kweli mada ya leo ni nzuri sana kwa sababu inaakisi ile hali halisi ya wanafunzi wanapotaka kufanya mtihani. Kwa hiyo wanafunzi wanapotaka kufanya mtihani wanakuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili, ambazo zinapelekea hatima yake ni kwamba wanafunzi wanaweza wakashindwa au kutofanya vizuri katika mtihani hiyo. Kuna changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa hasa ambazo inawakabili wanafunzi kwanza ni kutojua lugha ya Kiingereza. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana. Wanafunzi wetu wengi sana hawajui lugha ya Kiingereza. Matokeo yake ni kwamba mwanafunzi anaulizwa swali lakini anashindwa kufahamu nini kaulizwa.
Hii ni kwa
Hii inatokana na nini labda kabla hujaenda mbele?
sasa hili linatokana na msingi. Msingi, unajua tunapofundisha ni kwamba tunatumia zaidi, kwa sababu sera yetu inatuambia kwamba ya zamani ilikuwa unaanza kutumia lugha ya Kiingereza katika kipindi cha miaka hii miwili ya mwisho au mitatu ya minne ya mwisho. Ingawaje sasa hivi lugha nini sera imebadilika kidogo, lakini sasa nayo haikuanza zamani. Kwa hiyo hakujua na uzoefu mkubwa wa kuzungumza Kiingereza. Kwa maana hiyo mwanafunzi anapofika kidato cha kwanza ndio anaanza kusoma masomo yale kwa Kiingereza. Sasa miaka 4 au miaka 2 ya kusoma masomo kwa Kiingereza inakuwa ni michache sana mwanafunzi kuweza kukopu kile Kiingereza ambacho anachoulizwa katika yale maswali. Nafikiri sababu kubwa ni hiyo.
Na unadhani kwamba hii sera ambayo tunayo hivi sasa ambayo umesema tayari imebadilishika pamoja na mitaala ambayo mko nayo inakidhi haja kwa wakati huo?
Kwa wakati huu inakidhi haja. Kwa mfano hii sera ya kuanza kuzungumza lugha ya Kiingereza, kusoma masomo ya Kiingereza kuanzia darasa la 5, nafikiri uko mbele na itakuja kutusaidia sana katika wanafunzi kuweza kufahamu nini wanachoulizwa wakati wa kufanya mitihani.
Tuishie hapo kwanza, tuende kwa mkurugenzi.
Yes.
Karibu sana, na una lipi la kutuambia hususan kwamba bila shaka utakuwa na utazungumzia kwa ujumla, manake Tanzania nzima, manake yakoje, zikoje changamoto hizi
Asante. Ya, nashukuru sana. Asanteni kwa kipindi cha CHOWEA first time. Changamoto kwanza nitoe labda picha kubwa. Kwa mujibu wa takwimu au matokeo yaliyotoka karibuni ya mwaka 2020, nusu ya wanafunzi waliofanya mtihani wa form 4 wamepata division 4 na kuendelea. Wanafunzi waliopata division 1 ni 7% peke yake. 7% ya wanafunzi wote. Yaani kila watoto 100 ni watoto 7 tu ambao wamepata division 1 kwa Tanzania, na division 2 ni 12%.
kwa Tanzania?
Kwa kila watoto 100 basi ni watoto 12 tu ambao waliopata division 2. Na division 3 ni 15%. Na kati ya division 1 mpaka division 3 ni 35% kwa ujumla. Hawa ni wanafunzi ambao wanaweza kuenda advanced level. Maana yake nini? Kuna 65% ya wanafunzi wataishia form 4, either wamepata cheti cha form 4 au wamepata division 0. Takwimu hizo pia zinatuonyesha kwamba division 0 ni 14%. Kwa hiyo ni namba kubwa sana hii.
Sana.
Na hii ni changamoto kwa elimu ya Tanzania, lakini na kwa elimu ya Zanzibar. Hiyo ndio picha kubwa. Nini kinasababisha hivyo? Kuna mambo mbalimbali. Moja ni kwangu mimi nasema ni uwajibikaji katika ngazi zote, katika ngazi ya mwanafunzi mwenyewe, katika ngazi ya skuli, ya mwalimu, maafisa wa elimu na watendaji wote wa serikali kwa ujumla.
Uwajibikaji.
Sisi baada ya mapinduzi matukufu elimu ilitangazwa kwamba elimu bila malipo 1964, na ni jukumu la wazazi na serikali kutoa elimu bora kwa wananchi. Na kuna matamko mbalimbali ya kimataifa kwamba elimu inatakiwa itolewe elimu bora kwa wote bila kuwa na ubaguzi. Kwa kila mshirika, kila mhusika ana mchango wake katika kutoa elimu bora. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya wanafunzi wenyewe, aidha kuongeza bidii, kujitambua, kusoma. Kuna changamoto ya wazazi kuwaongoza watoto, kuwasimamia. Kuna changamoto ya walimu kufundisha. Kuna changamoto ya wakaguzi wa mitihani kuhakikisha, wakaguzi wa elimu kuhakikisha kwamba wanawapitia wanafunzi katika walimu na wanakagua. Lakini kuna machangamoto ya maafisa wa elimu wa wilaya na mikoa kuhakikisha kwamba kuna watu walimu ambao wana sifa na walimu wanapangiwa na wanafundisha kwa wakati. Kuna masuala mazima ya mfumo mzima wa elimu kwa ujumla wake, inabidi tuangalie kwa jicho la pili. Kwa hiyo changamoto hizi za wanafunzi kupasi au kufeli inatokana na mambo mbalimbali, lakini jambo la msingi mambo matatu: wanafunzi mwenyewe ana mchango mkubwa, mwalimu kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile na mazingira ya skuli yenyewe ya kujifunzia yakoje. Na kwa Zanzibar ukiangalia kwa ujumla, hatuko vibaya kwenye indicator nyingi za elimu. Viashirio vya elimu duniani vinapimwa idadi ya wanafunzi na walimu, pupil teachers ratio, hatuko vibaya. By average Zanzibar tuna walimu wa kutosha, lakini inawezekana, lakini kuna changamoto la walimu kati ya mjini na shamba.
Na wazuri wenye sifa
Kati ya kuna skuli zina walimu wengi kuliko ni skuli nyingine.
za shamba.
Lakini kuna changamoto kubwa sana kwa walimu, kwa mfano ya mafunzo kazini. Mwalimu anamaliza degree SUZA ya science au ya arts, akimaliza hapati fursa ya kupata mafunzo mbalimbali ya kujiendeleza. Na kwenye taaluma ya elimu kuna kitu kinaitwa continuous professional development, mafunzo endelevu kazini, na haya ni muhimu sana. Kama utafanya survey leo, naamini zaidi ya 70% ya walimu ndani ya kipindi cha miaka miwili mitatu hawajawahi kupata mafunzo yote kazini. Mambo yanabadilika, teknolojia inabadilika.
Ndio.
Mtaala wa serikali huu unaofanywa sasa hivi umebadilika, ni mtaala unaitwa competency based curriculum, mtaala wa umahiri. Watoto hawafundishwi kukariri, watoto wanafundishwa kujua na kutumia akili, inaitwa critical thinking.
Akili.
Sasa hayo mambo hakuna, watoto wanachezwa kidogo tu. Kwa nini watoto wanafeli? Wanasoma, wanasomeshwa, wanapitia reviews, lakini katika kutunga mitihani wanatungiwa maswali, wanachezwa kidogo, majibu wanayo, lakini kwa sababu ya kuchezwa kidogo hawawezi kujibu, ndio maana wanafeli. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali ambazo zinachangia wanafunzi wetu kufeli.
Haya. Mkurugenzi, asante sana, na bila shaka mengi tutayapata huko kwa washiriki, watayachambua vizuri. Lakini niseme tu kwamba sasa hivi darasa la 6 nadhani ndio msingi unamaliza
Haswa.
Yes.
darasa, alafu form 1.
Yes.
Lakini tofauti na Tanzania bara, wao standard 7 ndio msingi unamaliza. Lakini ukiangalia mitihani ya taifa inakuwa ndio huo huo mtihani mmoja. Hili kweli mmeliangalia vizuri kumaliza standard 6 msingi hapa Zanzibar?
Naomba nianze mimi hilo.
Kidogo.
Sera ya elimu ni miaka 2 nasari, miaka 4 na 5, halafu miaka darasa la kwanza mpaka la 6 msingi, halafu miaka 4 sekondari, miaka 2 advanced sekondari, halafu miaka 3 chuo kikuu. Kumaliza darasa la 6 si tatizo kabisa. India mtoto anaanza university akiwa 17, miaka 17, na nchi nyingi za dunia inayoendelea sasa hivi. Kuna tatizo la msingi la uwekezaji mapema katika nasari. Watoto hawaandaliwi kuanza darasa la kwanza wakiwa na stadi zinazotakiwa. Na hiyo ndio changamoto moja msingi. Kazungumza hapa ofisi ya serikali swala la lugha. Duniani kote inapendekezwa watoto kuanza kujifunza kwa lugha mama. Wazazi wengi wanapenda Kiingereza, lakini Kiingereza ni lugha ya ziada kama ilivyokuwa Kichina au Kirusi. Inachotakiwa watoto wafundishwe misingi ya lugha ya Kiswahili kwanza. Na wakiandaliwa kwenye misingi mizuri ya lugha ya Kiswahili wanaweza kujifunza lugha zote kwa urahisi.
Asante mkurugenzi.
Na hicho kinakosekana.
Mwalimu anaitwa Mwalimu Hamisi, apigwe makofi tafadhali na meza kuu nzima kwa ujumla. ZBC.
So yeah.
Haya, tuna muda mchache ambao tuna whisk kama umebakia, watu ni wengi eh?
Watu ni wengi na
Na mtazamaji, tukwambie tu washiriki hawa ni wengi ambao wamejaa hapa na wengine wako huku backbencher ambao nao wakijisikia kuchangia mtanyosha mkono huko mlipo na mtakuja kushiriki hapa, sawa?
mtakuja hapa
Haya, tutumie muda kwa uzuri.
kidogo kidogo ili nyote mwende sambamba.
Haya.
Nani ataanza? Asante.
Assalamu alaikum.
Simama, umechukua faili nzima. Haya, makofi kwake tafadhali. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Watatu Juma Faki, ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari Faraja. Mimi kwa upande wangu, changamoto ambazo sana zinatukumba wanafunzi, kwanza kutokujua jinsi ya kujibu mitihani, na hii inasababishwa na sisi wenyewe wanafunzi pamoja na walimu. Walimu kivipi? Walimu wengine anakuwa hawafahamishi jinsi wanafunzi ya kujibu ile mitihani, wanatupa tu pointi mada nini, lakini unajikuta sawa.
Kamata vizuri mic ile hapo hapo upate kusikia vizuri.
Unajikuta unajua maswali lakini vile utakavyojibu unajikuta umejibu ndivyo, lakini kumbe kule NECTA vipi hawataki ulivyojibu sivyo. Na pia muda mwingine walimu wanakupa format nzuri, jibu hivi, lakini tunakuwa tunawadharau walimu wa skuli, tunafuata sana walimu wa tuition na tunaamini sana walimu wa tuition ambao wamesha form 4 wanatuchukua sisi kwa ajili ya kwenda kutusomesha, jibu hivi anavyosomesha mwalimu unasema huyu mwalimu si hajui. Kwa hiyo unafuata mwalimu wa wapi? Mwalimu wa tuition. Mwisho na siku unaenda kujibu alivyokufahamisha mwalimu wa tuition, kumbe vile NECTA sivyo wanavyotaka. Walimu wa skuli ndio walimu wa kila kitu, kwa sababu wao ndio wanajua format nzima na wanajua jinsi gani maswali yanatoka na jinsi gani maswali yanajibiwa.
Kama zuri lipigwe makofi.
Maoni yako ni yepi?
Maoni yangu mie kwa upande wa wanafunzi wenzangu kwamba tunachokuwa na walimu turizike nacho na tusiwadharau walimu wetu, kwa sababu wamechaguliwa kutusomesha sisi kwa sababu wameonekana kwamba wanaweza.
Umefanya mtihani mwaka huu?
Mfanya form 4.
Form 4.
Yani niko advance sasa hivi.
Sasa hivi, mashallah, hongera. Mwingine?
Twende.
Hizi pia? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Unaitwa
Kwa jina naitwa Fadia Juma Muhammad, natokea skuli ya Zanzibar Commercial Secondary School. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kiupande wangu mie, katika skuli yetu kwanza kuna michipuo miwili. Kuna mchipuo wa biashara, kuna na mchipuo wa kompyuta.
Mimi nasoma biashara na huyu mwenzangu mimi kompyuta, huyu biashara.
Biashara
Kwa hivyo mimi ninasoma kompyuta, nitaelezea changamoto zetu. Kwa mfano sie tunasoma kompyuta, siku ya mtihani tunatakiwa tuingie katika chumba cha kompyuta, yani namaanisha kwamba darasani kwetu sisi tupo wanafunzi 61. Halafu kompyuta zetu zipo sijui 29, 28 humo. Kwa hivyo inakuwa changamoto katika mitihani. Alafu pia walimu wana watoto wao, wana kazi zao tele, wanakaa pale asubuhi. Kwa hivyo itabidi raundi irejee mara mbili. Watu wanaingia mara kwanza, alafu wanaingia mara pili. Hata hivyo pia, yani siku za kusoma darasani, tukiingia humo computer room, balaa tupu. Katika meza moja wanakaa watu 6. Meza moja, kompyuta moja, wanaweza kukaa watu zaidi ya 6.
kwa kompyuta moja.
Tena watu 6, huyo anayejitambua peke yake ndio ambaye atasema pale angalau afanye kile ambacho mwalimu anafanya. Lakini wengine siku zote wanakuwa ni mashuhuda tu, hawafanyi chochote pale. Wao wanatizama tu kinachofanywa. Kwa hivyo hili pia linapelekea kufeli. Kwa hivyo
Ni changamoto kubwa kwa sababu ndio kitu ambacho nakisomea.
Alafu mie hiyo kompyuta ndio yani somo ambalo ndo nilopasi. Kwa hivyo lazima ukitoka skuli ya biashara, lazima kwangu mie physics, math, computer, lazima masomo hayo ufanye vizuri. Kwa hivyo ukitizama kompyuta ni changamoto kubwa ya vifaa.
Asante.
Asante. Makofi kwake tafadhali. Na jingine changamsha
Subiri basi.
Haraka haraka.
jingine.
Sasa mimi naomba kwamba Mheshimiwa Rais alione hili, atupatie vifaa skuli yetu ili na sie tuzidishe matokeo kwa mazuri.
Asante.
Asante sana.
Asante makofi kwake. Mimi naona mpaka kwa wanaume huko nyuma. Mara naona huyu anakwenda kwa watu wake tu. Changamsha kidogo muda jitambulishe.
Assalamu alaikum, naitwa Ali Suleiman Ali, ni mwalimu kutoka skuli ya sekondari ya Bembela.
Aha. Twende mwalimu.
Tunaenda moja kwa moja kwenye changamoto ambazo zinapelekea wanafunzi kutokufanikiwa vizuri, yani matokeo kufikia hali hii tuliyofika leo.
Zinawakabili
Ndio.
Menesi, jambo la kwanza linazungumzwa na uvivu.
Uvivu wanafunzi walimu.
Uvivu maanake tukiuzungumza huu tunaujumlisha kwa vipengele vitatu vikubwa. Kuna wazee, kuna sisi walimu inawezekana, kuna na wanafunzi pia. Tukianza kwenye wazee, tuseme mzee anaweza kuleta mwanafunzi skuli tangu siku anomleta mpaka manake mtoto yule atamaliza skuli, hajawahi hata siku moja kupita kufuatilia maendeleo ya mtoto wake. La pili, inawezekana na sisi walimu pia kuto kujipanga vizuri muda mwingine au kuto kujiongeza kwa lugha ya kawaida. Jambo la tatu, tuje kwa mwanafunzi mwenyewe. Unapojaribu kuangalia kwa makini ule mtaala wa elimu, unatakiwa lazima mwalimu ajiongeze na mwanafunzi anapopewa naye anatakiwa ajiongeze. Kwa hiyo wanafunzi unaweza kuelekeza, mnatakiwa mujiongeze kwa njia fulani, lakini anapotoka pale kakusikiliza tu huyo. Kuna kutenda, maana yake anataka lazima asimamiwe. Sasa mtoto yule unaye muda wa skuli tu wewe, nyumbani kuna na mzee. Kwa hiyo ili mwanafunzi ajiongeze, manake wewe kama mwalimu play part yako ukiwa skuli kwa mtoto yule, na mzee akiwa nyumbani naye anatakiwa a play part yake kwa mtoto yule yule mmoja. Kwa hiyo tujaribuni kuondosha hichi kitu uvivu kwanza.
Na kuona kwamba mwalimu atayamaliza yote.
Tuondoshe uvivu. Mwalimu tunajitahidi kumaliza, lakini na kuna uvivu, manake ile kujituma, sisi tunashindwa kujituma. Tuondoke na hiyo moja. Ni shauri wizara. Kuna hili jambo la hostel, nahisi kama tungejaribu kupitia vizuri, kama kuna uwezekano wa kuendelezwa hostel au kuanzishwa hostel, hili nafikiria litaweza kusaidia sana. Linaweza kusaidia hata changamoto aliyosema mwanafunzi pale kwamba mtoto ana trust zaidi somewhere, anashindwa kutrust pale anapotakiwa a trust. Sasa kama utakuwa umemuhimili wewe kama wewe, maanake utamuaminisha na hakutakuwa na mtu mwingine wa ziada wa kumwaminisha. Kwa hiyo tujaribu kuangalia hili suala la hostel kwa makini, kama kuna uwezekano watoto wetu wakae hostel ili tuweze kuwashughulikia kwa muda mrefu zaidi.
Asante.
Yeah.
Asante, makofi kwake tafadhali. Hapa mimi nasema hivi kwa wanaume tu kwanza. Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Nabil Mohamed Musa, ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar Youth Empowerment Organization. Ni jumuiya inayoshughulikia masuala ya kuwasafirisha vijana kwenda Marekani kuishi na kusoma kwa muda mwaka mmoja, baadaye kurudi Tanzania na Zanzibar kuisaidia jamii zao. Mi kwa upande wangu niongee sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kwamba ni kuna uhaba wa mitihani mazoezi kwenye mashuleni inayopelekea wanafunzi ufaulu wao unakuwa mdogo sana.
Kwamba wanafunzi wanakosa ile mitihani ya kimazoezi kwa wingi zaidi. Walimu wanabezi sana kwenye mitihani ya mihula, ikimaliza ile imemaliza. Kumbe inatakiwa mitihani ya ziada ambayo kwa mara kwa mara ile ndio itampa confidence ya mwanafunzi kufanya mitihani yao vizuri. Ndiyo, ile ya kushtukiza ni mizuri zaidi, na hata ile ya kushtukiza na yenye adhabu ndani yake pia inazidi kupendeza zaidi. Na jingine ni ongezeko kubwa la wanafunzi, ambapo mifumo ya sasa hivi iliyopo ya elimu haijawa tayari kulipokea ile ongezeko kubwa la wanafunzi. Sasa hivi kama ndugu yangu alivyoelezea hapa, yote inatokea ni ongezeko kubwa la wanafunzi. Sasa hivi ule mwamko wa wazazi na watoto kujiingiza katika elimu umekuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa wanafunzi wengi wanaingia katika sekta za elimu, lakini ukiangalia sasa mifumo ya elimu bado haijawa tayari, haijajijenga kuwapokea lile kundi la wanafunzi. Kwa hiyo unakuta hata kwenye kompyuta, hata mitihani ya practical unakuta wanafunzi specimen hazitoshi kwa watu wote. Kwa ile mifumo sasa ningeshauri iwe tayari iandaliwe kupokea lile ongezeko kubwa la wanafunzi lililoongezeka sasa hivi. Asanteni.
Asante sana mwanamke.
Ngoja kidogo Nabil, umesema kwamba unawasafirisha watoto waenda Marekani kwa mwaka mmoja, wale ambao wamemaliza kusoma au vipi?
Ndio. Kwa jumuiya yetu tunafanya program hii kwa wanafunzi, tunashirikiana na Wizara ya Elimu. Tunafanya wanafunzi ambao wa kidato cha pili na cha tatu, tunafanyisha mitihani kwa Zanzibar nzima, watakaoshinda ndio tunawasafirisha.
Wakirudi wanaendelea.
Wakirudi wanaendelea na kusaidia jamii zao.
Mwanamke, tupate kubalance kina mama hawa nao. Haya.
Karibu.
Kwa muda.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalam.
Waalaikum salaam.
Nimesoma hapa kwa ajili ya kuongezea tu.
Unaitwa nani? Unatoka wapi? Uko wapi?
Naitwa Joeria Suleiman Haji, natokea skuli ya sekondari Haile Selassie.
Unasoma?
Nimemaliza mara hii form 4 division 3.
Umepata? Mashallah.
Director anakuambia sauti yako iko ndogo na yeye mwanafunzi ndio kwanza amemaliza. Hebu toa sauti.
Haya, asante.
Twende.
Yaani changamoto zinazowakumba wanafunzi katika mitihani.
Kama vizuri mic,
Kwanza, mwanafunzi kuto kujitambua. Kwa mfano, mwanafunzi mpaka anakaribia ni form 3 anaingia form 4, yani hajijui mimi ni nani na nakabiliwa na mtihani muda mchache tu hapo mbele yangu. Kwa hiyo hili nalo pia linachangia kwa wanafunzi kufeli kwa wengi, yani hawajitambui mapema wanafunzi kwamba mimi sasa hivi natakiwa ni hawashughuliki yani kudurusu, yani alafu pia tuna chama TV nyumbani kwetu sasa hivi series nyingi, ndio maana wanafunzi wa Zanzibar tunafeli, yani kisiko hatuko, yani hatuko juu kifupi.
Hawashughuliki na kusoma. Hawajui nini wanachokifanya.
Haya. Series nyingi na kweli sasa hivi ma TV vingamuzi vimekuwa vingi sana.
Nenda mpe yule baba yule kule mwisho.
Vingamuzi vingi na vinaharibu. Mzee wangu karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum.
Hebu tupige makofi kidogo mzee.
Salamu.
Karibu.
Naitwa Mwalimu Haji Amir, ni mwenyekiti wa bodi ya skuli ya biashara.
Naam.
Na ilitajwa.
Ndugu yangu mkurugenzi pale alizungumza kwamba kuna mambo matatu ambayo hayo yakikusanyika ndio yanaweza kumfanya mwanafunzi akafaulu vizuri, lakini mimi nataka niongezee la nne, ni wazazi.
La nne, sawa sawa.
Kwa kweli wazazi ushirikiano wao mdogo sana kwa wanafunzi au kwa watoto wao. Kwa hivyo utaona kwamba mwalimu anajitahidi, mwanafunzi anaweza akajitahidi, environment yenyewe itakuwa conducive, lakini mzazi hashiriki katika kuona kwamba mwanawe anafanya vizuri skuli. Kwa hivyo hili ni changamoto moja. Nitatoa mfano, kuna jamaa mmoja sitaki kumtaja kwa jina, yeye alimaliza darasa la 8 hapo zamani, lakini wanawe wote wamekwenda university wote, kwa sababu alikuwa anawasimamia vizuri, alikuwa haruhusu watoto kucheza ovyo.
Mashallah.
Kwa hivyo wanawe wote wamekwenda university.
Mashallah.
Lakini jambo jingine la pili ambalo nataka kulizungumza ni suala la library. Ukitizama katika mashule yetu yote, kama zimo library basi ni chache sana na havina vitabu vya kutosha.
Sasa.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo inawafanya watoto wasiweze kufanya vizuri katika mitihani yao.
Asante sana kwa nasaha zake nzuri.
Asante. Sasa makofi kwake tafadhali.
Huku
Huko nyuma nisije nikaja kupanda kesi. Twende wa nyuma. Mpe hiyo microphone. Tuweke muda.
kidogo kidogo watu wapate mikono ime.
Aya, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Abdulwahid Ali Hassan, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Afya kwa Mchina Sha. Mengi yameongelewa, lakini mimi kuna jambo moja nahisi na naliona ndo changamoto kubwa kwenye elimu yetu sisi hapa Zanzibar. Ili swala la kwenye mitihani.
Mwanafunzi tukianzia na mtihani wa darasa la 6 kwa sasa hivi, sisi tulifanya ilikuwa darasa la 7.
Ndio.
Kile kiwango cha ufaulu kinakuwa ni kidogo. Maana yake kama wanafunzi wanapelekwa tu form 1. Kwa hiyo yule mwanafunzi ambaye kapelekwa form 1, akifika form 1, form 2 anafanya tena mtihani. Mtihani wa form 2 anapelekwa tena vile vile. Kwa sababu kile kiwango ambacho kimewekwa cha ufaulu tunaamini bado ni kidogo, kwa sababu mwanafunzi anaingia form 3, uwezo wake anajua mimi hasa nilikuwa sipasi, lakini anakwenda form 3.
Average inakuwa
Akifika form 3 anakwenda tena form 4. Tunategemea kwenye mtihani wa form 4 atapata nini huyu mtu? Kwa hiyo bado wizara na wadau wa elimu wakae waangalie hivi viwango vya ufaulu. Kwa mfano kama bara, mwanafunzi wa darasa la 7, yani kiwango ambacho kimewekwa ukifeli, yani unakaa nyumbani.
Ndio.
Lakini Zanzibar ukifeli, aidha unarudia au kiwango kinashushwa ili mradi wanafunzi wapate tu kwenda form 1.
Unaendelea.
Kwa hii bado ni changamoto. Kama tunatengeneza lakini tunazidi kubomoa.
Tengeneza.
Tunaweza tukajisifia tuna ongezeko kubwa la wanafunzi wa form 1 wamefaulu form 2, lakini kile kiwango sicho. Kwa hili wizara waliangalie tena kwa jicho jengine kabisa. Na kwangu mimi ni hilo.
Asante.
Asante sana.
Mikono imekuwa mingi sana mashallah. Hii inanipa. Kuna mtu kule naomba usogee kabisa na mimi napitia message maana na nyinyi tukupe nafasi. Sogea kwa muda kazana kidogo, sogea hapa. Hapa kuna message imeingia, sema asalamu alaikum, naitwa Hadija Abdul Mohamed. Changamoto za wanafunzi katika mitihani hii huathiri sana wanafunzi wa serikali, wanafunzi ambao hupata alama za chini, ufaulu. Ushauri wangu, serikali ipange mikakati kama wanaotumia skuli binafsi ili tupate kiwango kinachoridhisha. Apiga makofi huyu, anaitwa Bi Hadija, ameshiriki na sisi vizuri kabisa. Huyu hapa anaitwa Hilda Abdul Hamid. Changamoto kubwa huku Pemba ni ukosefu wa walimu wa kidato cha 5 na 6. Hata mwanafunzi apate 1 ya kidato cha 4, lakini cha 6 anaondoka na 0. Na iambia serikali waingilie hilo kati. Makofi kwake tafadhali. Hilda kutoka Pemba. Naitwa Salma, nipo Pemba mimi na wagusa walimu hawajiongezi katika kuwasomesha wanafunzi binafsi. Mimi niliwahi kusoma darasani, mwalimu alikuwa anatumia buku lake la form 4 la zamani, hizo alizosoma yeye, kutufundishia kitu ambacho kilikuwa sio sahihi.
Si sahihi.
Kwanza zama hizi, kwa sababu mtaala ushabadilika, japo kwa mada ni ile ile. Haya, makofi kwake tafadhali. Ustazi, uko mbali sana lakini tumekushirikisha.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu, tumia muda mchache sana.
Na nashukuru sana kwa fursa hii, naona ni fursa adhimu kwa sababu kule tulipokuwa tulikuwa tushakata tamaa. Niende moja kwa moja katika kuchangia CBI moja kwa moja, ni content based instruction ambayo si wengine tumejifunza, si hapa kama mwalimu, tumejifunza kutoka kwenye vyuo vya Marekani kupitia online courses ambazo wanazitoa hizo development courses. Na tumekuwa kutoka katika jumuiya yangu niliyokuwepo, tunaenda kuwafuata walimu, tumeshirikiana na Wizara ya Elimu kuwaita walimu katika kujifunza hiyo CBI unayoizungumzia. Lakini walimu ukiwaita kwenye kozi kama hizi wanategemea kwamba wataondoka na 10,000 kwenye kila kozi unaowaita. Wakati kumbe hizi kozi zinafundishwa na cheti chake ni muhimu, kinaweza kupatia hata nafasi ya kwenda kujifunza Marekani. Hiyo ni moja kati ya jambo. Lakini jambo la ziada ambalo mimi nataka kulizungumzia, hawa wazazi ambao wamewataja mzee wangu pale, mimi niko nao pia ndani ya shule yetu. Mimi nishawahi kusikia kauli ya mzazi ananiambia uso kwa uso ya kwamba unamwambia kwamba msaidie mtoto hapa kwa sababu amekosa hichi kitu Nasar, akipate sasa hivi hapa huku anapokwenda hawezi kufaulu, msaidie, na sisi hatuwezi kumpa hichi kitu kwa sababu na sisi tuna content yetu tunaifundisha, sisi tutamsaidia kwetu na wewe msaidie kwako. Ananiuliza mzazi, ina maana gani mimi kumleta shule? Sasa we just you imagine kwamba mzazi wa aina hii hapa mtoto huyu atafaulu vipi? Lakini awali ya juu ya yote, watoto mimi nimeshawahi kuwa rekodi na audio niko nazo, nilikuwa nasikiliza wazazi wao nawasikilizisha. Watoto unaweza ukawaambia wakutajie huu mchezo uliokuwepo kwa sasa hivi, hizi series nzima, actors mpaka cameraman wanaweza akamjua. Lakini wewe waambie tu ile buku lake akutajia watu, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo watoto wana vitu vingi ndani ya vichwa vyao na wazazi wanashiriki. Mzazi anaweza akamchukua mtoto wake video akamweka kwenye status, anaimba nyimbo ya Diamond yote akajisifia, lakini hawezi kumchukua mtoto yule akitoa topic yote kichwani mwake. Kwa hiyo mwisho namalizia kwa kuzungumza hivi kwamba wazazi ndio wanaolaumu watoto kufaulu pamoja na walimu kwamba hawasomeshi kitu.
Oh. Ndio.
Lakini wanasahau kwamba sehemu yao wao ni sehemu kubwa, kwa sababu mtoto anakaa sana nyumbani, mtoto hana timetable ya kupitia, atafaulu vipi? Narudia tena hapo ya kwamba mtoto lazima apitie kivipi. Tuwatizame kwenye TV au kwenye YouTube wale ambao wamefaulu, tazama nyumba zao hazina hata TV.
Kwa hiyo hii inaashiria wazi ya kwamba wale wanafanya kazi ili wajikwamue. Hapa Zanzibar sisi wakubwa na wadogo wetu tuna hii mentality, mtu anakwambia hata ukimpa kazi ngumu anakwambia mimi hapa kwetu huwezi kunisumbua. Na hii si ya watu wazima tu, hata watoto. Adhabu ikuondoshwa hizi bakora, tukisieni tu tuambieni 5, lakini msitukisie kutuambia tusipige kabisa mkatufunga.
Ha?
Unasomesha skuli gani?
Mimi nasomesha skuli Juba Islamic School. Mnatukisia mnatuambia 5, wakati mtoto leo anakumwagia mpaka oili. Halafu wewe umpeleke mwalimu mkuu, mwalimu mkuu asema wewe umeshanichosha. Kwa hiyo wewe mwalimu unamwagiwa oili, unatiwa, yani hizi ni school general nazungumzia kwa sababu tunakutana kwenye vikao. Unamwagiwa oili, unapigwa mayai visa, alafu mtoto mchukue mpaka mwalimu mkuu, na mwalimu mkuu ana vikao, wewe msubiri tu. Sijui tunafahamiana hapo. Kwa hiyo bila shaka watoto wetu hawana nidhamu. Mimi nimeenda bara, nimeenda kwenye mafunzo ya Telta kwa ajili ya Kiingereza, tumeenda kule tumefundisha baada ya mafunzo ya course tulipopewa.
La mwisho hilo.
Wale walimu kwanza wenyewe binafsi wana hamu ya kwenda kwenye yale mafunzo. Mmoja. Lakini wale wanafunzi ukienda na kupigia mpaka magoti wafundishe. Tumekwenda sehemu Simbati ilitokezea mwisho, miongoni mwa skuli zilizotokezea mwisho. Tumekwenda kule watoto tunaondoka sisi tumekwenda tunapita njia. Tunaondoka watoto wanalia kwamba wana hamu wafundishwe. Lakini Zanzibar waambie leo mimi naondoka. Naambia ondoka daima.
Kwa hiyo hapa nimepata mambo mawili. Mwanafunzi yeye mwenyewe kutokujitambua, lakini na wazazi pia wanachangia. Nenda kampe yule mwenye miwani kule nani flash.
Nitampa. Asalamu alaikum, naitwa Suleiman Ali Suleiman, naishi Mwera. Changamoto kubwa zinazotukumba wanafunzi, walimu hawamalizi syllabus hususan za hisabati. Kwa mfano, mada ya account, wanafunzi wa skuli ya serikali wanafika kumaliza hawajui nini maana ya account. Hilo sijui kama ni kweli, wanafunzi, ni kweli? Ha? Niko sahihi? Apigwe makofi basi. Mimi na support vizuri kabisa mwanafunzi iliyopo ama ni wanafunzi waliopo skuli ya Hazijawa, no. Skuli Hazijawa kupokea, nadhani message kachanganya sana, acha nike pembeni. Asalamu alaykum, mimi maoni yangu wakae na walimu wa private, kwa nini wao tofauti na walimu wa serikali?
Na wa sekondari.
Kuna utofauti, anasema mkubwa. Karibu brother.
Kuna mzazi hapa? Kuna mzazi kaja wa mwanafunzi? Baadaye tutakupa. Mzazi wa mwanafunzi.
Mzazi wa mwanafunzi. Lakini pia ni mzazi. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Hassan Alishe, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Tumekuja. Naomba niende kwenye mada moja kwa moja na dondoo nyingi.
Skuli mama hiyo tumekuja kwa historia.
Tumekuja. Sasa.
Itakuwa lazima utakuwa umesoma, ndio maana unaisupport tena na twende.
Asante. Changamoto moja ambayo inawakumba wanafunzi mpaka kufikia matokeo kuwa chini, wanafunzi wengi wa Zanzibar wanazurura, hawasomi.
Hawasomi wanafunzi.
Wanazurura.
Makofi kama zuri, nipigie makofi.
Utakuta mtoto asubuhi anakwenda shule, akimaliza ana mkoba wa tuition, anashusha ule, anaenda kuchukua mkoba wa tuition, anabandika, akifika usiku anashusha, anaenda, hana muda wa kupitia kilichokuwa ndani, kama punda. Akibeba mchanga hajui thamani yake, akibeba dhahabu hajui thamani yake, akibeba mawe hajui thamani yake. Kwa kazi ni kuchukua mkoba, anakunguta vumbi, kesho anaweka, anakunguta mwingine vumbi, anaenda zake. Siku nzima, mwaka mzima, wiki nzima ni kazi ni hiyo tu, kukusanya huku tusheni hii, tusheni ile kule, akihadithiwa shule akienda anakwenda, lakini kukaa kusema nipitie viatu nimekikusanya, hiyo ni changamoto. Hawafanyi hivyo. Kwa hiyo ni wasii wazazi huko waliko wawe na tabia kuwapitia watoto wao kuangalia hichi ambacho wanaenda kukusanya chote anakifanyia kazi.
Ndio.
Jambo lingine ni daraja ambalo tunalifanya. Mara nyingi tunafanya mitihani, niseme tu mitihani sasa hivi ya darasa la 6 ya form 2 kwa Zanzibar yanafanywa kimazoea tu, haipo kama ile katika kupima kiuhalisia. Na hii mazoea inapelekea sasa watoto wengi wakishafaulu kwenda kidato cha 3 wanaacha madaftari ya form 1 na form 2, wanatia moto ama anauziwa kachori. Na kwa bahati mbaya sana mitihani ya form 4 60% ya mitihani inatoka form 1 na form 2 questions.
Au hawapewi elimu kwamba yale masomo yale yatakuwa yanatoka katika mitihani. Wanakuwa hawapewi elimu hiyo.
Wanaopata wengi sana wale ambao kwenye michipuo, na kwa sababu wale hawana gepu la kuwatenganisha. Lakini wale wenzangu na mimi kule shule zile nyingine wanasahau kabisa na mabuku wanatoa kwenye kachori. Naomba nimalizie kidogo.
Kidogo.
Kuna kidogo sana. Kuna changamoto nyingine ambayo ni wanafunzi wa kabla hawajaanza kwenda kusoma mambo mengine, kuna baadhi ya masomo tayari total wanayaacha katika moyo wao na wanapandikizwa kutoka nje. Na kwa mfano anaambia kuna jogoo mkorofi, utamweza wewe? Hesabu yote utaiweza wewe? Unaona? Kwa hiyo total ukashapunguza masomo mawili, mpaka akifika kufanya mtihani amebakia na masomo mawili, anapata 0, tunabaki na mtaani.
Makofi tafadhali. Naomba mwanafunzi njoo wewe alafu naye njooni kwa pamoja, njooni. Njoo naye, sogea mbio mbio. Tuokoe muda tuangalie, soma hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Hamis Juma Hamis, ni mwanafunzi niliyemaliza kidato cha 4 kutoka skuli ya sekondari ya Lumumba.
Mashallah, Lumumba huko.
Makofi kwake tafadhali.
Kwa upande wangu ndio.
Una division 1.
Kwa upande wangu nafikiri watu wengi wamezungumzia changamoto kuhusiana na wanafunzi na kuhusiana na walimu, ila sasa mimi na changamoto unique kuliko zote zilizozungumzwa. Kuanzia na changamoto ya mwanzo,
Tayib.
Aha.
kwanza population distribution kubwa katika mashule yetu tunayosoma. Mfano mdogo, nikiangalia skuli ya Mtopepo ambayo mimi nilitoka primary pale, nimesoma darasa la watu 156 na kabisa kabisa, kiasi ambacho mwalimu hata wawe wanne nafikiri watashindwa kulihandle ile darasa.
Na mpaka sasa nasikia ndio hivyo hivyo napo.
Inafika hatua mwalimu anasema mnanisikia huko nyuma? Watu hatusikii tayari.
Makofi kwake tafadhali. Yaani kama vile unaendesha show.
Kwa hiyo ndio, na naamini kama darasa lingelikuwa punda au mnyama basi ingelikuwa kisha katika uti wa mgongo.
Twende.
Kwa hiyo
Wewe uliwezaje ukafaulu kiasi kama hicho na wewe unasoma darasa hilo hilo, inakuwaje?
Watu la 100 na.
nakubali kabisa kuhusiana na hilo. Jitihada kwanza za walimu ni kubwa, licha ya wanafunzi wote waliokuwepo, na pia utayari wa wanafunzi wa wenyewe, uelewa wao tayari, na ile jitihada zao zimefanikisha mpaka tukafikia hatua hii ya leo. Ila kuhusiana na changamoto hiyo, licha ya primary tu kama inavyoathiri wanafunzi wa kidato cha sita, pia katika sekondari ambao ndio lengo kuu tulilokujia hapa. Sekondari katika skuli ya Mtopepo ukiangazia haipungui wanafunzi 600.
600
Haipungui wanafunzi 600. Zero tu kabisa.
kwa wote maana
Zero tu zilikuwa 360 kama hivyo. Degrees ya sakali. Yaani hatua ambayo inawafanya mpaka wale walimu kuumwa na vichwa katika kuwahendo madarasa yote hayo. Walimu wa science pengine wapo wawili tu. Kwa mwalimu anaranda anaranda kwa vile vigazi, mwisho anakaribia kuona kule huku ndo kule juu nilikotoka. Kwa hiyo kuhusiana na changamoto hii
Maliza. Maana director ananiambia nakujua, sio mnakaa mtaa mmoja, anasema unakuwa unazungumza sana.
hapana, tushafanya vipindi vingi hapa.
Tuendelee. Maliza la mwisho.
Kuhusiana na jambo hili, basi naomba serikali chini ya rais wetu mpenzi, uchumi wa bluu pia uende katika sera ya elimu ambayo itakuwa ni bluu kwa maendeleo ya taifa letu.
Asante. Makofi tafadhali. Hapo hapo hapo, simama hapo hapo.
Kwa jina naitwa Zainab Omar Hussein, ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari Bembela kidato cha sita. Kwa upande wangu mimi ningependa nichangie changamoto mbili. Kwanza moja, kubadilika kwa mitaala. Unasoma mwanafunzi unajikita zaidi kwamba maswali haya yanakuja maswali hivi hivi hivi, lakini mwaka ule ule hata hujawahi kufanyia kazi kile ulichokisoma, mtaala unabadilika. Kwa hivyo unakuta mwanafunzi tayari ameshazoea mtaala ule, na ambayo sasa anafanya mtihani katika level ya ku exit kama ni form 4 au form
Form 2
Mitaala.
6, inabadilika.
Mitaala.
Na changamoto ya pili kwamba wanafunzi wengi tumezoea kuja skuli kimazoea. Mimi niamke niende zangu skuli. Yaani hasomi kwamba nasoma nijikwamue.
Kwa malengo.
Nasoma kwa malengo fulani, nasoma nije kuwa nani, nisaidie familia, nisaidie jamii. Unasoma kimazoea. Nimeamka naenda, ndio naenda skuli, shika pesa skuli, nenda zako skuli.
Wazazi wasinione nyumbani basi.
Basi ndio hivyo.
Afisa ajipange kujibu hilo swala la mitaala, kwani inakuwa inabadilishika muda gani?
Nakushukuru. Mikono kwa mingi sana.
Kwa sababu amezungumzia habari ya mitaala hapa kwamba
Asante.
Asante.
inawasumbua.
ZBC.
Choea.
ZBC. Kwa majina naitwa Ahlam Abdallah Azan, mimi ni mwanasaikolojia, nipo hospitali ya Mnazi Mmoja. Mimi kama mdau wa masuala ya elimu nimeguswa na hii mada ya leo kweli, lakini pia tukupeni jitihada na hongera kubwa ZBC kwa kuandaa hichi kipindi.
Makofi kwetu.
Pointi yangu mimi nitazungumzia zaidi kisaikolojia. Kwenye hii changamoto tuangalie kwanza, kuna changamoto ambazo ziko kabla na ule wakati wa ule mtihani wenyewe. Watoto wengi wanakumbana na changamoto ndani ya mtihani kwa kupata ile frustration au panic. Hii inatokana na nini? Inatokana na before huku nyuma familia inawezekana ikawa unampa mtoto yule frustration. Nenda nyumbani, nenda skuli, chuoni, darasa, sijui tuition, fanya kazi, fanya hivi.
Fanya kazi, pika, pakua.
Alafu tunasema nini? Mtoto vipi? Hapati nafasi ya kufanya nini? Ya kufanya revision. Wewe hivi kweli mtu unampangia kwa siku ana vitu kama vitano au sita ambavyo yeye anavifanya. Unahisi huyu mtu anaweza akapata muda wa kufanya revision? Jamani, tuwajaribuni kwa kuwapunguzia watoto hizi vitu. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye masuala ya elimu, yani shuleni, Walimu tujitahidini kuelewa ufahamu wa wanafunzi.
Cha mwisho.
Wanafunzi darasani sio wote wenye IQ kubwa, kuna wanaotofautiana, lakini shule nyingi inaonekana kwamba wale wanaonekana mabesti, wale ndio wanakuwa more pampered, yani wanakuwa walimu wanawakaribia zaidi, wanawakumbatia kuliko wale vilaza wanaachwa. Kwa hiyo sasa wale vilaza ukishakuacha, unadhani huyu atafanya kitu gani? Kwa hiyo tutengeneze mikakati ya kuwasaidia watoto ambao IQ zao ziko chini ili na wao waweze
Chini.
Kwa juu.
Na
kuwa juu.
Tufikie hapo.
inawezekana kabisa.
Yes, inawezekana.
Mpe.
Ngoja samahani, mpe huyu alovaa suti, maana naona atanihukumu baadaye, naogopa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salama.
Naitwa Mwalimu Nasr Mohamed Hamadi, natokea Mombasa Biashara au Zanzibar Commercial Secondary School.
Ndio.
Ni msaidizi mwalimu mkuu. Skuli ambayo tunasema inavuma na kumbe tunaweza. Mwaka jana tumetoa wanafunzi bora kwa Tanzania nzima, wa pili. Mimi nadhani tukiamua tunaweza, lakini lazima tuamue.
Ndio.
Changamoto kubwa ambayo vijana wetu na wakabili ni kutokuchapwa viboko.
Hey.
Sisi pale uhalisia hatupingi amri ya wizara, tunaheshimu sana, lakini tunachapa viboko na wananyoka. Asante sana.
Mpe huyo mwenye suti nyeusi, mwenye suti nyeusi huko nyuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Mimi awali ya yote niwapongeze walimu wote wa skuli.
Jina lako?
Jina lako, jina lako.
Asante. Mimi naitwa Makame Abdallah.
Ehe.
Ni mjumbe wa bodi ya skuli ya sekondari Lumumba. Kwanza niwapongeze walimu wote wa skuli za sekondari ambao wana form 4.
Makofi tafadhali.
Nimebahatika kuwa na mtoto skuli ya biashara Mikunguni Lumumba, na kwa kweli walimu wanajitoa sana. Sasa tunachokizungumza wakati mwingine wazazi tumekuwa na mapuuza sana katika kushughulikia masuala ya watoto. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa aliondoka hapa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi enzi hizo, Mheshimiwa Ayubu.
Mheshimiwa Ayub.
Matunda ambayo tunayaona katika skuli za Mikunguni, Biashara, Lumumba, Tumekuja, Benbela zilikuwa ni ubunifu wa kiongozi ambaye baada ya kuona mkoa wake umefanya vibaya alianza kuita walimu wa sekondari, walimu wa msingi na kukapangwa mikakati ya kuona kwamba wanafunzi tunaondosha zero. Na kwa kiasi kikubwa tangu alianza mkakati ule, tulipo sipo tunapotoka, tumekuwa wengi madarasani, lakini na ufaulu unakwenda kwa juhudi. Sasa na hawa viongozi wengine wa mikoa mingine waone aibu katika mikoa yao, katika wilaya yao.
Ndio.
Na wazazi na sisi upande mmoja tunalazimika kulaumiwa kwa sababu tumekuwa hatushughulikii sana watoto wetu.
Asante sana, naomba uishie hapo.
Makamu, tufikie hapo. Naona tukikuacha vipindi vyako vingi vilikuwa vina risali moja, nusu saa. Naomba bye.
Mpe.
Tuna watu ambao wako backbench naona mzee wangu huyu, mzee wangu sikia kwenye ukaja kuondoka unyonge hapa. Karibu.
Hapa limeongezeka la wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya nao pia waweke support hiyo.
Tumia dakika moja tu.
Nzuri sana.
Naitwa Kasim Musali. Mimi ningetoa ushauri tu kwamba naitwa Kasim Musali, ni mjumbe wa kamati ya skuli ya Haile Selassie.
Unaitwa kutoka wapi?
Ningeshauri kwamba hii mada ni nzito, ni nyeti kitaifa, na kwa hiyo ningeshauri Wizara ya Elimu iandae madeski mawili. Deski la kwanza liwe ni lenye kupokea mawazo ya mtu mmoja mmoja binafsi kuhusu mada hii, na kuna deski la pili ambalo litakuwa linapokea mawazo yatokanayo na taasisi zenye misingi ya elimu. Kwa mfano, kuna jumuiya za walimu wakuu, kuna vyama vya walimu Zanzibar Teachers Union, kuna Retired Teachers Associations, kuna hata hizi za wanafunzi mashuleni na kadhalika.
Ndio.
Hii itakuwa hatimaye baada ya hatua hiyo, yale yatakayokuwa yamekuwa ndio yamepatikana yanaweza ndio yakaja kwenye mjadala ambao ni open discussion kama hivi tulivyo hivi sasa hapa. Kwa hiyo hapo nadhani tunaweza tukapata kitu cha kufanyia kazi. Lakini pili, tatizo ni kwamba narejea kwa afisa yule kwamba wanafunzi wanafanya vibaya katika mitihani yao kwa sababu hawana nyenzo. Mwaka juzi waandishi mtakuwa mnakumbuka, Mlitoa tathmini ya shule 200 bora. Shule 193 zote ni private. Ni shule 7 tu ndio governmental. Sasa nini tatizo? Kama masters kote kuwili unani wapo, kama degree kote kuwili wapo. Mimi ninachokiona ni tatizo la nyenzo ambayo ni ya lugha kama alivyoeleza afisa mwanzo, ambayo wanafunzi hawawezi kufikia lile lengo la kuwa ni self learners. Anasubiri kile kile cha mwalimu direct kwenye ubao, na hilo kwa kweli haliwezi kumsaidia mwanafunzi. Asante.
Sawa, sawa sawa.
Asante sana kwa maelezo yako mazuri sana, lakini nikwambie tu kwamba hii ni awamu ya mwanzo tu.
Na au kubenchi.
Awamu ya mwanzo tumeitana hapa, lakini la pili hilo litazingatiwa na Wizara ya Elimu.
Sogea na wewe. Sogeeni.
Sawa.
Tutumie muda mdogo mdogo eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Maalim Suleiman Ali Seif, ni mwajiri wa serikali.
Twende moja kwa moja twende.
Sawa, asante sana. Moja ya sababu ambazo zinapelekea wanafunzi kufanya vibaya ni kwa sababu serikali bado haijaweka mazingira mazuri kwa walimu kimaslahi. Na nataka nitoe mifano ambayo ipo hai zaidi. Kama alivyosema mzee wangu, utafiti na ripoti iliyotolewa kwamba skuli nyingi zinazofanya vizuri ni skuli za binafsi, yani taasisi binafsi, sio skuli za serikali.
Ndio.
Tunapokuja kwenye kuangalia zile scale za mishahara baina ya hizo skuli zinazofanya vizuri ambazo zinatajwa sana hapa nyumbani, ukiangalia na wale waliopo kwenye skuli za serikali, basi mishahara ya wenzetu iko juu. Haiwezekani mwalimu, mimi ni konda, najua kama mimi ni conductor, basi nikitoka hapa nakufahamisha kusudi unielewe.
Ndio anatuambia, tutatuambia baadaye dada lako ni nini. Twende.
Haiwezekani mimi naenda skuli nasomesha, natoa kazi za wanafunzi ili wafanye, nahitaji muda wa kusahihisha mitihani yao, nahitaji muda wa kufanya mambo mengine kwa ajili ya wanafunzi, kujiandaa kwa ajili ya somo la kesho. Lakini ninaporudi skuli, kwa sababu ya salary ndogo, nina kodi na vitu vingine, nalazimika sasa niende nikafanye shughuli nyingine, naacha yale yote ambayo alikuwa ananiwajibikia kuyafanya ili kuwajenga vizuri wanafunzi. Tatizo hili ni tatizo na naomba serikali ilifanyie kazi. Sababu nyingine, naomba nimalize nyingine kidogo.
Tufikie hiyo. Leo tunapokea hiyo ya fedha. Hiyo ni nzuri zaidi. Sababu kama Mheshimiwa Rais anaangalia hapa, unajua chanzo kubwa ni mshahara, au sio? Haya, twende. Kwa muda na wewe.
Asalamu alaikum.
Kidogo kidogo.
Naitwa Shafia Al Hussein, administrative wa Zanzibar Forum. Mimi nilikuwa na point nyingi, lakini kutokana na muda nitaongelea mbili.
Twende moja tu. Moja tu, twende mbio mbio.
Okay, sawa. Kubwa ambayo nimehisi na ina changamoto kubwa ambayo inaleta na inafanya watoto wetu wafeli ni kwamba mtoto bado anasoma, mzazi tayari huku kashapokea posa, kitu ambacho kimetokea ndani ya ukoo wetu. Mzazi amepokea posa na mtoto kapata taarifa. Kwa hiyo pale ana flash kila kitu, ya akili yake yote iko kwenye nini?
Harusi.
Kwenye ndoa. Mimi hata nikipasi naolewa, fulani anakuja kunioa, ana magari, ana majumba, sijui anafanya kazi TRA, sijui nini. Kwa hiyo mtoto ana flash kila kitu. Na wengine wanaahidiwa, labda tuseme wanaume wanaahidiwa utaenda jeshi. Ukiangalia walioenda jeshi wengi sio wasomi. Kwa hiyo mimi sisomi, nishaahidiwa nitaenda jeshini.
Haya, makofi kwake.
Naitwa Khamis Omar Khamis
Na uko jeshini sasa hivi hamna ile sasa hivi, lazima usome.
kutoka Rafiki Elimu Society. Kwa sababu ya muda nitazungumzia vitu viwili. Cha kwanza ni marking scheme. Mara nyingi Zanzibar hapa kidogo tuna shida kwenye marking scheme. Kwa mfano NECTA inatoa vitabu vile vya kila mwaka vinavyoonyesha wanafunzi walivyo perform katika mitihani yao. Vinaonyesha wanafunzi ambao walifanya vizuri na ambao walifanya vibaya. Kwa bahati mbaya walimu wengi wa Zanzibar vitabu vile havifanyii kazi.
Sawa sawa.
Vinabaki
Makofi.
That's a very good point.
ila kwanza. Kwa hiyo ni mwongozo mzuri kabisa kuonyesha mwanafunzi ambaye ni best na mwanafunzi ambaye yuko vibaya. Lakini cha kushangaza vitabu vile walimu hawavifanyii kazi kabisa. Hili moja. Lakini swala la pili ni swala zima la quality education, kwamba serikali imejitahidi kujenga shule, majengo, physical infrastructure.
Piga makofi serikali hapa, maana maskuli mazuri mazuri.
Lakini ndani sasa ya shule zile facilities bado ziko poa. Kwa hiyo naomba rais aliyepo sasa hivi, naamini anaweza alete mambo mazuri ili kuhakikisha shule zetu zinakuwa na facilities za kutosha ili mambo yaende vizuri.
Na ziendana na majengo yetu.
Shukrani.
Asante, asante.
Asante sana. Naitwa Rashid. Kwa leo nitakuwa ni mwananchi kutoka Shehia ya Miembeni. Mimi namalizia tu kwa sababu tunamalizia kipindi, niungane na mheshimiwa jambo moja tu, dadangu Mwanaheri.
Sina mambo mingi kwa sababu na kuna watu wengi na waheshimu sana hapa waliokuwepo. Sasa mimi nataka nizungumzie jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais naye amekuwa analisisitiza sana. Zanzibar, jambo ambalo linatuathiri ni muhali. Na muhali na uona mimi ni muhali ambao upo katika baraza letu la mitihani la Zanzibar. Hatuwezi kuwapeleka wanafunzi ambao tunaamini kwa average zao walizopata katika mitihani, kwa mfano form 2 ambao hivi karibuni wamefanya mitihani, wakaendelea form 3, wakafika form 4, tukajua kwamba hawa wanafunzi walikuwa hawana kiwango, just kwa kusema kwamba tuache na wao wamalize form 4. Kama upo uwezekano, serikali yetu imejenga vituo vya amali kila sehemu. Kama tunawaona wanafunzi hawezi kwenda, tuambie kwamba hawa wanafunzi wamefaulu kuingia chuo cha amali Mkokotoni, huyu kaingia wapi? Sio lazima kuwapeleka mbele. Kwa hivyo haina haja kwamba tunaona mwanafunzi hana quality ya kuenda mbele alafu tena tuweze mimi naomba niseme hilo. Asante sana.
Asante sana. Hapa kuna message ambayo imenifikia sasa hivi inaonyesha takwimu hapa kwamba mwaka 2020 kwa Zanzibar alipata 0 ni 9848, division 4 10192, division 3 1957, division 2 937, division 1 231.
Asante. Ha. Mimi nasoma message hapa ya mbio mbio bwana Daktari muda kusema tuko nao. Asalamu alaykum, kwa jina anaitwa Musa Haji Makame kutoka Kilimahewa. Ni mwanafunzi niliyemaliza mwaka 2020 skuli ya Faraja. Naomba kuuliza swali kwamba kwa nini wanafunzi wengi wa form 4 wa skuli ya serikali hususan skuli ya Faraja wamefeli sana somo la dini. Naomba swali hili liende kwa mwalimu mkuu wa Faraja. Yupo hapa? Mwalimu mkuu. Unataka muonekana. Dakika, naomba dakika moja tu. Naomba dakika moja tu, mpe mic. Mtu kwa mtazamaji kakuona ametoa message.
Kidogo.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Tupe dakika moja tu, kwa nini wamefeli sana?
Aya, kufeli kwa somo, naitwa Mwalimu Ameri Khamis Bakari, mwalimu mkuu skuli ya Faraja.
Jitambulishe, unaitwa mwalimu nani?
Kufeli kwa somo la dini si katika skuli ya Faraja. Ukiangalia overall yote ya Tanzania, basi kwa mwaka huu somo la Faraja limefeliwa kuliko miaka yote.
Na nini?
Somo la dini limefeliwa kuliko miaka yote nyuma. Sasa tatizo inawezekana ni mabadiliko ya mtaala.
Wanafunzi wenyewe labda au mabadiliko ya mitaala.
Nadhani mabadiliko ya mtaala, jinsi masuala yalivyokuja mara hii ni tofauti na yanavyoulizwa miaka mingine. Hilo ndio sababu. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba sio skuli ya Faraja, bali ni skuli zote za Tanzania kwa mwaka huu somo la dini limefeliwa hivi.
Haya, sawa.
Naitwa Nasra Mohamed, nasoma skuli ya Dr. Ali Mohamed Shein. Kikwazo cha mwanafunzi ni watoto wadogo wengi wanaenda form 1 mpaka form 4, ni wadogo sana. Wanaenda bado hawajaelewa kwenda form 4. Kwa hiyo serikali naomba litizame hili kwa uzuri. Muda hatuko nao tena. Director ameniambia nisende kwa washiriki wala meza kuu. Asharuhusu niende kwa meza kuu.
Meza kuu, lakini kuna swala la mitaala na
Dakika moja moja sana.
Sheria na Utafiti Zanzibar, Zanzibar Law Resource Center, yaani ZLRC, kilicho chini ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, kinawatangazia wazazi ama